السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فنحمد الله عز وجل حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا يرضى. نحمده سبحانه الذي أنعم علينا بنعم كثيرة لا تعد ولا تحصى، ونخصه سبحانه وتعالى بالحمد والثناء عليه بما هو أهله على ما خصنا من نعمة الإيمان والإسلام والتوفيق لسنة النبي عليه الصلاة والسلام، وذلك عظيم ما أنعم الله عز وجل به علينا وعلى الناس، ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
نعم. الشيخ وفقه الله تعالى بعدكم حميدي الله سبحانه وتعالى na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake zote za nje na za ndani. Thumma baada dhalik kutaja thanaa Allah na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, kashukuru vile vile kwa neema ambao sote tuijua neema uzito wake na ukubwa wake, na ni neema ya kutumiliziwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La shaka sema hii ni neema katika neema kubwa ambazo kwamba tumepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wengi katika watu hawajui, la yaalamuna hadhi. Fil haqiqa hili jambo la shaka lazima tuhisi hii ni neema kubwa na tujue, tusikae tu hatujui kwamba neema ya kupewa mtume wetu ni neema kubwa bila shaka.
كما نحمده سبحانه الذي يسر لنا بزيارة آبائنا وإخواننا وأبنائنا في هذا المسجد الطيب المبارك أن نجتمع لا لأحساب ولا لأنساب ولا لأعراض ولا لأغراض، ولكن نرجو ما عند الله سبحانه وتعالى، نتذاكر من العلم النافع ما يعيننا بإذن الله سبحانه وتعالى على العمل الصالح. وبادئ ذي بدء نشكر كل من كان سببا بمثل هذا الاجتماع الطيب المبارك، وعلى رأسهم لجنة هذا المسجد المبارك من إمامه وشيخه أخونا الشيخ أبو عيسى محمد بن عيسى، وهكذا الإمام الفاضل أحمد باحكم وآل باحكم، وكل من كان سببا من الأساتذة والمشايخ والإخوة في ترتيب مثل هذه المجالس المباركة وهذه المحاضرات الطيبة النافعة. نسأل الله عز وجل أن ينفعنا جميعا بهذا المجلس، فيستفيد المتكلم والسامع الجميع مما يذكر من كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا وإياكم لما فيه الخير.
Naam. Thumma bayyana Sheikh barakallahu fihi kwamba vile vile ni katika miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi kutukusanya hapa msikitini kwenye ijtimai kama hii, na hakuna kilichotukusanya sisi hapa, wala si sababu iliyotukusanya sisi hapa ni sababu ya kikabila wala kicheo wala kipato la dunia. Kilichokutusanya sisi hapa sote leo ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kustafid na kusikiliza mambo ya khairi na ya ilmu ambayo atakayozungumzia kwenye msikiti hunu, msikiti Masjid Khairat, ambayo kwamba kiongozwa na imamu wake na naibu wake wa imam walioko hapa. Na vile vile ametushukuru sote lajna ya msikiti na wale wanafanya kazi na msikiti pamoja na imam wa msikiti, wamshukuru vile vile kwa kutayarisha ijtimai kama hii ya khairi ambayo kwamba amemuomba Allah subhanahu wa ta'ala aijalie iwe ni ijtimai yenye baraka na yenye khairi.
وقد اختار إخوانكم في هذه الليلة أن يكون موضوعنا حول دعوة التوحيد وتوحيد الدعوة. هذا العنوان والموضوع يعتبر من أهم المواضيع الدعوية التي يحتاج المسلمون عموما وطلبة العلم خصوصا إلى التذاكر والتذكير به لعظيم أهميته ومنزلته في دين الله عز وجل.
Sema ikhwa wamechagua unwani ya muhadhara ambayo ni unwani nzuri na muhimu, ambayo unwani atazungumzia kuhusu da'watu tauhid, yani da'wa ya tauhid wa tauhid ad-da'wa na umoja wa hii da'wa. Kwa hiyo kwanza atazungumzia tauhidi kwa maana umoja kwenye ibada, kisha vile vile tauhidu da'wa, na da'wa yetu ya tauhidi pia ni moja, sio ya mtengano wala kupasuana. Asema hii maudhu tunahitajia hii maudhu sana sana sisi ambao kwamba ni tulab alilm hususan, vile vile na ambaye kwamba hako kwenye talab alilm, lakini sote tunahitajia kujua maudhui muhimu kama hii kuhusiana na tauhidi na umoja kwenye kulingania tauhidi. Kwa hivyo hiyo ndio unwani na maudhui ya muhadhara, tauhidi na umoja kwenye tauhid, kwenye kulingania hiyo tauhid lazima tuwe wamoja, sio tuwe mbalimbali. Kwa hivyo hii maudhui ni muhimu sana, nataka watulivu msikilize kwa makini.
دعوة التوحيد أيها الأحبة هي أعظم ما جاءت به الرسل عليهم الصلاة والسلام، فما بعث الله من نبي ولا رسول إلا كان مفتتح دعوته الدعوة إلى توحيد الله عز وجل وحده لا شريك له، كما قال الله عز وجل في كتابه الكريم: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. وكما قال الله عز وجل عن عدد من أنبيائه ورسله وهم يدعون أممهم وقومهم: اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. وفي صحيح البخاري ومسلم من حديث عبد الله بن عباس وحديث معاذ رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم لما أرسل معاذا وأبا موسى إلى اليمن قال لهما: وليكن أول ما تدعوهم إليه شهادة أن لا إله إلا الله، وفي رواية للبخاري أن يوحدوا الله.
Asema Sheikh wafaqahu Allah Ta'ala, da'wa ya tauhid ni da'wa ya mitume wote. Mitume wote waliotumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala wamekuja kulingania da'wa tauhid. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye kitabu chake atuambia, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Allah Subhanahu wa Ta'ala sema ametuma katika kila umma mtume, mjumbe mwenye kuwafikishia utume, na lengo la kufikia utumwa nini? An i'budu Allah. Hili ndio lengo خلاص, an i'budu Allah, kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala haitoshi, wajitanibu at-taghut, na kuepuka ibada zote za batil ambao sio kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wale waola wa batil wote kuachana nao. Kwa hivyo hii ndio dawa walikuja nayo mitume wote kuilingania, wala hawakukhtalifiana kwenye hilo. Na vile vile asema fi sahihain, Mtume alayhi salatu wassalam alipomtuma Muadh na Aba Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhuma Yemen, aliwapa maagizo watafanya vipi dawa kule Yemen, akawapangililia, hakuwaacha hivi hivi, akawaambia liyakun awwala ma tad'una ilayhi shahadatu la ilaha illallah. Kitu cha kwanza mkifika Yaman muwalinganie watu da'wa ya tauhid, kumpwekesha la ilaha illa Allah, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba hakuna mola anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi riwaya sema taja riwaya nyingine Bukhari peke yake, qala an yuwahhidu Allah, jambo la kwanza uwalinganie watu an yuwahhidu Allah, ni tauhidullah, Wampwekeshe Allah subhanahu wa ta'ala kwenye ibada. Na ibada mwajua kwenye matendo yote ya ibada ukiyafanya uyafanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hiyo ndio dawa aliyotumwa kuifanya.
ويقول الله عز وجل في كتابه الكريم: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. قال ابن عباس: أي يوحدون. فالحكمة والغاية التي لأجلها خلق الله عز وجل الخلق من الجن والإنس هو توحيده سبحانه وتعالى وعبادته وحده لا شريك له.
Alafu sasa akatuelezea malengo ya sisi kuumbwa. Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba kwa lengo gani? Akataja aya Allah subhanahu wa ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia hakuumba wanadamu na majini isipokuwa ni kwa lengo la kumtakasia ya ibada na kumwabudu yeye peke yake subhanahu wa ta'ala. Akataja Sheikh vile vile tafsiri Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma ya aya ya ma khalaqtu wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma amefasiri liyuwahhidun, ndio maana ya'budun, yani wampwekeshe ibada Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wala usimshirikishe na chochote. Hayo ndiyo malengo asema tuliumbiwa nayo. Kila mmoja analifahamu hili. Naam.
فالتوحيد أيها الأحبة أساس عظيم لصلاح الدين، فبصلاح توحيد العباد يصلح تدينهم لرب العباد سبحانه وتعالى، ولا يمكن أن تصح العبادات بغير التوحيد، بل إذا وقع ما ينافيها من الشرك والكفر والنفاق فإن هذه العبادات والطاعات تبطل. ولا أدل على ذلك ما كان عليه المشركون في زمن النبي صلى الله عليه وسلم، فقد كانت لهم عبادات وطاعات، ولكنهم لما أشركوا مع الله بطلت تلك العبادات والطاعات، مصداق قول الله عز وجل: ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
Asema vile vile tauhid ibadallah ndio asasi ya kila kitu na msingi ya kila kitu. Jambo lolote la kidini haliwezi kunyoka likawa zuri likawa lema mpaka ipatikane msingi wa tauhid. Kwani hii tauhid ndio asli ya kusihi amali zote. Ibada zote hazipokelewi, hazikubaliwi kwa Allah subhanahu wa ta'ala mpaka ipatikane msingi wa tauhid. Kisha baada dhalik akatahadharisha kinyume chake. Asema kinyume cha tauhid ambayo ni shirki itaharibu amali zote. Hakuna amali zako zitasihi ikiwa utamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na misdaqi ya hilo jambo, ukweli wa kuthibitisha hilo jambo, almushrikun. Angalia mushrikun ibada zao hazikukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakuhakikisha tauhidi pindi wanapomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akatuelezea kwenye kitabu chake, walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Yani hao mushrikun, yani Allah subhanahu wa ta'ala asema lau watashirikisha. Hii aya maarufu, nyuma kumetajwa majina ya mitume kadhaa. Mwisho Allah kamaliza akasema walau ashraku, lau watashirikisha wao hao mitume walitaja na umma mzima, kila umma yani, lau watamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wahashahum, bila shaka mitume hawezi kumshirikisha Allah, lakini hii ni tambihi kwetu sote. Lau mtu atamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, la habita anhum ma kanu ya'mal, itaporomoka zile amali zao zote walikuwa kizifanya. Kwa nini zianguke? Hakuna tauhidi pale ndani. Naam.
فأهل الجاهلية كان عندهم عبادات وطاعات وقربات، ولكن لأجل الشرك والبدع والخرافات لم يقبل الله عز وجل منهم تلك الطاعات والقربات.
كما قال الله عز وجل: أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر. وكما قال الله عز وجل: وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية. ولما بعث النبي صلى الله عليه وسلم في حجة أبي بكر في السنة الثامنة حين فرض الحج، في السنة التاسعة حين فرض الحج، ولكن أراد أن يطهر البيت من الشركيات والوثنيات، فأمر أبا بكر أن يحج، وأمر عليا أن ينادي ألا يحج بالبيت مشرك ولا عريان. فكان عندهم حج وعندهم عمرة وعندهم طواف وعندهم صلاة وصدقة، ولكن هذه كلها لم يقبلها الله لأنهم كانوا على الشرك والكفر كما أخبر الله عز وجل بذلك.
Naam, amebainisha Sheikh wafaqahu Allah hapa kwamba mushrikun wakati wa jahilia sio kwamba walikuwa hawana ibada, walikuwa wanazo ibada wakifanya, walikuwa wanazo ibada wakifanya. Alafu akataja dalili kuonesha kwamba walikuwa wakiabudu. Allah subhanahu wa ta'ala aelezea yale mema na mazuri walikuwa wakiyafanya. Aj'altum siqayata al-hajj wa imarata al-masjid al-haram kama amana billah. Allah subhanahu wa ta'ala waambia, yani kana kwamba wao walikuwa wakijiona wakifanya kitu. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala waambia kwamba si lolote hamnayoyafanya ikiwa hamuna imani. Nyinyi mwafanya siqayat al-hajj. Hii ni jambo zuri, jambo la khairi, kuchukua maji kuanisha mahujaji wote waliokuja, si mchezo. Na zamani hakuna mifereji, walikuwa wakichota wakienda kiwatilia mahujaji moja mmoja wakinwa yale maji. Sasa ile amali ya siqaya na kuimarisha ile nyumba kwa tawafu, yani kitufu na mengineo, mtaka kufananisha haya mkiyafanya na hali yenu ya shirki ni sawa sawa kwa mtu alladhi amana billah? Bila shaka haiwezi kuwa sawa, kwa sababu haya matendo yao walikuwa wakiyafanya sio lillahi, hayana tauhid, walikuwa wakiyafanya kwa ajili ya kujigamba nayo. Vile vile kwenye aya nyingine Allah akithibitisha kwamba walikuwa wakisali na swala zao, lakini Allah akasema nini? Wama kana salatum inda albayt illa mukaan wa tasdiha. Ni kusi na safiri ndio ilikuwa swala zao, yani zile swala wanazoswali pale inda albayt, yani Makkah kwenye Masjid al-Haram, hazikuwa isipokuwa ni makelele tu. Wazi, ni kelele za safiri kama mbinja na kusi, kama kusi kupiga makofi yani. Kwa sababu gani? Ni lahu, yani wakifanya upuzi, si ibada za maana, zikafananishwa na mambo duni ambayo kwamba kama kupiga makofi na kutoa mbinja. Al-iyadhu billah. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wakifanya ibada kama hizi min bab الshirk, sio min bab at-tauhid. Walikuwa hamfanyii Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kwa sababu hizo walikuwa wakifanya na walikuwa hamfanyii Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akaharibu amali zao. Kwa hivyo kama kuabudu, walikuwa wanazo ibada zao fulani, ibada zao fulani walikuwa wakizifanya, lakini walipokuwa hawazifanyi kwa tauhid, Allah subhanahu wa ta'ala akazipuza ibada zao, hakuzifanya chochote wala hazikuwa na kima kwa sababu ya kukosa jambo kama hilo la tauhid. Kwa hivyo hii ni ibra vile vile sisi. Mtu aweza kuwa na ibada lakini ikiwa hazina tauhid zitakuwa kama za wale ziliitwa mukaa wa tasdia, wala kuna faida yote utakayo kuipata.
بل يقول الله عز وجل في كتابه الكريم: ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. هذا خطاب للنبي صلى الله عليه وسلم وهو إمام الموحدين والمتقين، عليه أفضل الصلاة والتسليم، بالتحذير من الشرك إن وقع منه، وأنه كذلك تحذير للأنبياء والرسل قبله، إذا وقع منهم أحبط الله عز وجل عليهم الأعمال، وهم الأنبياء والرسل المنزهون عن الشرك، لأجل أن يكون في ذلك أشد التحذير.
من الشرك، وأنه إن وقع من أي أحد ولو كان نبيا لأحبط الله عز وجل عمله، والأنبياء منزهون عن ذلك. فمن باب أولى إذا وقع ممن دونهم مهما كانت منزلتهم ومهما كانت رتبتهم، فإذا وقع الشرك حبطت الأعمال. فالشرك يحبط العبادات، كما أن الحدث يبطل ويفسد الطهارة للمصلي.
Kisha Sheikh wafaqahullah kataja aya kubwa sana yenye mazingatio mkubwa sana kwa wale ambao kwamba wanafanya ibada kwa shirki bila tauhid. Na hii aya ukiitazama wallahi utastaajabu namna gani lugha na uslubu Allah subhanahu wa ta'ala alitumia, na wale yule aliambiwa hii uslubu tayari yeye ni maasum kitambo hafanyi, lakini lugha namna hii wallahi yaonesha uhatari ya hali ya juu. Allah subhanahu wa ta'ala alisema walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk. Hii lugha aambiwa mtume tena khitab, la in ashrakta, khitab, na yeye ni maasum hashaha alayhi salam, wala mitume wote kufanya shirki. Kwa hivyo ikiwa mtu ambaye kwamba la yutawaqqa shirki kupatikana kwake ameambiwa hivi, vipi aliyedun aliye chini kicheo ambaye si mtume ataambiwa lugha gani? Hii lugha imetumika kuambiwa mitume, mtume wetu alayhi salam na wengine, kwamba lau utamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na yeye hafanyi hilo, la yahbatanna amaluk, amali yako itaanguka yote, itaporomoka. Bali Allah fa'bud wa kum minashakir. Allah mwambia yeye peke yake muabudu, muabudu Allah peke yake na uwe katika kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ikiwa usulubi hii imetumika kwa makamu ya nubuwa na utume, haya sisi wengine tuambiwe vipi? Lidhalik asema Sheikh, shirki hufisidi amal na huharibu taa zako zote, kama ambavyo kwamba hadath inavyoharibu tahara kwenye ibada zako. Vile vile mtu akifanya hadath hawezi kufanya ibada, hawezi kusali mathalan. Akifanya hadath taharibika, utakwenda kutawadha tena. Kwa nini? Kwa sababu hadath hutangua ile ibada, ile amal. Basi ndio shirki ilivyo. Mtu anamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala hata kama manzila gani, hata kama rutuba yake ni aina gani, lakini lao atamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye ibada, Allah hatakubali kabisa ibada yake na tatupiliwa mbali. Naam.
ولذلك أيها الأحبة، إذا وقع الشرك بطلت الأعمال مهما كان هذا المشرك به، فإن الله عز وجل لا يقبل أن يشرك معه أحد، لا ملكا مقربا ولا نبيا مرسلا ولا صالحا من الصالحين. ولا فرق بين من عبد الأشجار والأحجار أو عبد الأنبياء أو الملائكة والصالحين. وقد أخبرنا الله عز وجل أن ذلك قد وقع من بعض الأمم، وأنهم كفروا بعبادتهم لغير الله عز وجل، سواء كان ملكا أو نبيا أو صالحا، فكل ذلك من الشرك بالله سبحانه وتعالى المحرم. كما أخبرنا الله عز وجل عن اليهود والنصارى حين عبد اليهود عزير وعبد النصارى المسيح، وعبد بعض أهل الكتاب بعض الملائكة والصالحين، وكل ذلك جاء ذكره في كتاب الله وفي سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم في آيات كثيرة وأحاديث أكثر. والأمر كما قال الله عز وجل: اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو. فالواجب على كل أمة ألا تعبد إلا الله عز وجل وحده، لا تشرك معه غيره، لا ملكا مقربا ولا نبيا مرسلا ولا صالحا من الصالحين. وهذا هو معنى التوحيد إفراد الله عز وجل في ربوبيته وألوهيته وأسمائه وصفاته، لا يشرك معه أحد غيره مهما كان هذا الأحد له منزلة عند الله، لكن لا يعني ذلك أن يشرك مع الله سبحانه وتعالى في معاني ربوبيته أو ألوهيته أو أسمائه وصفاته، لأنه إذا وقع ذلك وقع الشرك الذي يحبط الأعمال.
Vile vile Sheikh asema jazakallahu khairan kwamba amali ya shirki Allah subhanahu wa ta'ala hataikubali hata kama yule mwenye kushirikishwa naye awe ni mtukufu kiasi gani. Yani mtu asione kwamba lao atamwabudu nabii basi amali yake itakubaliwa vile shirki ile ameifanya kwa mtume, kwa sababu ya mtume. Alomwabudu mtume, alioabudu malaika, aliabudu mti, alioabudu mawe, sawa sawa hukumu zao. Hii ni shirki na hii ni shirki. Kwa hivyo yani shirki haipati hadhi kwa sababu ya yule maabudu anayeabudiwa. Hata kwa sababu ameabudiwa malaika sasa itakuwa na hadhi, la. Sawa aliabudu malaika, aliabudu mtume, aliabudu nyota, aliabudu mawe, hukumu zao sawa sawa inda Allah. Kwa sababu zote shirki, zote kushirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akatuelezea kwamba ahli kitab waliingia kwenye jambo hilo. Mayahudi walimwabudu Uzair, Wanasara wakavuka mipaka wakamwabudu Al-Masih alayhi salam. Hii shirki bila shaka. Allah akabainisha batili yao. Walimwabudu Uzair kwamba ni mja mwema, au wengine wasema nabii. Alomwabudu Masih alayhi salam sio kwamba wamepewa udhuru kwa sababu alimwabudu Isa alayhi salam basi mambo yao sawa, la, Allah akawajibu na akabainisha kwamba hiyo ni shirki ndani ya kitabu chake subhanahu wa ta'ala, aya kadhaa na hadithi kadhaa kutaja jambo hili kwamba ni shirk, hata kama yule mwenye kuabudiwa ana cheo kwa Allah atakavyokuwa, lakini madamu amepelekewa kitu katika ibada ile ni shirk na ni sawa sawa manzila yake kushirikishwa na kitu kingine. Kisha akastadili na ile aya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal masih ibn Maryam, na wao wama umiru illa liya'budu ilahan wahida. Allah subhanahu wa ta'ala alituelezea kuhusu ahli kitabu kwamba waliwafanya wale ulama wao, Mayahudi wakawafanya wale ulama wao na Wanasara wale ulama wao wakawafanya arbaba min dunillah, ndio washirika wa kuwatii pamoja na Allah. Allah subhanahu wa ta'ala akiamrisha wale wakikataza wao wanafuata wale ulama wao. Allah subhanahu wa ta'ala akikataza wale mashehe wao wakiamrisha wao wanatii wale viumbe, wal iyadhu billah. Wakaingia kwenye ushirikina, wakaingia kwenye ushirikina. Kwa hivyo madamu mmefanya jambo hili na wao hawakuamrishwa isipokuwa liabudu ilahan wahid, wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wakaradiwa kwenye Qur'ani, na amesema aya ziko nyingi za kuonesha butlan ya hili jambo, na hadithi zimekuja nyingi kuonesha pia ubatilifu wa hili jambo ambalo kwamba ni shirki. Naam.
أيها المسلمون عباد الله، توحيد الله عز وجل هو إفراده سبحانه وتعالى بمعاني توحيده، بأن يوحد بمعاني ربوبيته، أي يفرد في أفعاله سبحانه وتعالى لا يشرك معه غيره، كالخلق والرزق والتدبير والإحياء والإماتة والشفاء والعافية، كل ذلك من خصائص الرب سبحانه وتعالى وحده، لا يجوز أن ينسب هذا لأحد من خلقه. ولهذا استدل الله عز وجل على وحدانيته بمعاني ربوبيته على وجوب عبادته وحده سبحانه وتعالى في معاني ألوهيته، ومعاني ألوهيته أي إفراده سبحانه وتعالى في أفعال خلقه من الدعاء والتوسل والاستغاثة.
والصلاة والصيام والصدقة وغير ذلك من أنواع العبادات. فالذي خلق ورزق وأحيا وأمات ودبر هو وحده سبحانه وتعالى الذي يستحق العبادة، كما لا يشارك أحد في أفعاله، فلا يجوز أن يشرك معه أحد في عبادته في أفعال خلقه، كما قال الله عز وجل: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. أي اعبدوا الله لأنه هو وحده الذي خلقكم، كما أنه لا أحد يشارك الله عز وجل في الخلق وفي الرزق وفي التدبير وفي الإحياء والإماتة والشفاء، فكذلك لا يجوز أن يعبد إلا هو سبحانه وتعالى وحده لا شريك له.
Naam, kisha akataja nukta muhimu sana ambayo alikuwa nimeisahau, amenikumbusha. Alielezea Sheikh wafaqahu Allah maana tauhidi. Akasema tauhid Allah jalla wa ala huwa ifrad Allah bil ibada. Ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwenye ibada, kwenye maani ya rububia yake, umpwekeshe Allah subhanahu wa ta'ala kwenye uluhia yake, na umpwekeshe Allah subhanahu wa ta'ala kwenye asma zake sifat. Akashika nukta ya kwanza ambayo kwamba kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwenye rububia yake. Akasema vile vile rububia ya Allah subhanahu wa ta'ala na kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwenye rububia yake ni kumpwekesha yeye subhanahu wa ta'ala na kuitakidi kwamba yeye ni mpweke kwenye matendo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Akitenda lolote subhanahu wa ta'ala hashirikiani na yoyote. Akiumba humba peke yake, akihuisha huisha peke yake, akitoa peke yake, hashirikiani na mwingine yoyote. Hiyo ndio katika maani za rububia za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo sisi ni lazima tuitakidi kwamba yeye ni mpweke kwenye akitenda matendo yake, na hiyo ndio maana ya rububia ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Lidhalika akasema Sheikh vile vile ndani ya Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala amestadili ulazima na uwajibu wa kumtakasia ibada na kumwabudu peke yake kupitia adila za rububia yake subhanahu wa ta'ala. Na ziko aya kadhaa kwenye Qur'ani kwenye mfumo huo. Anataja mambo ya rububia yake, mambo anayoyafanya peke yake, kisha anakulazimisha ikiwa yeye ndo anayafanya peke yake, idhan uluhia lazima iwe peke yake. Wakati wa kumwabudu umwabudu. Na hii kwenye Qur'ani iko nyingi. Anastadil kwa tauhid uluhia kutumia tauhid rububia. Na mfano mzuri ni mfano aliotaja wa aya hii, aya suratul Baqara, ambayo kila mtu anaijua, ya ayuhan nas ubudu Allah rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kisha Allah kataja vitu kadhaa hapo anazozifanya. Ameumba mbingu, amenyosha ardhi, mengine yote aliyotaja. Haya yote ni mambo ya rububia yake hasa subhanahu wa ta'ala. Sasa ikiwa yeye ni hivyo anayafanya haya peke yake, akastadili kwa dalili kwa uwajibu ya kumtakasia ibada wakati wa uluhia, basi umwabudu peke yake subhanahu wa ta'ala. Na hii yakubalikana hata bil aql, hata kiakili, hata kifitra. Ikiwa yeye ndo ameumba peke yake na amefanya haya peke yake, kwa nini wewe ukatae kumwabudu na umshirikishe? Idhan hizi aya anazitumia Allah subhanahu wa ta'ala kwenye kigawanyo cha kwanza cha tauhid, ambao ni rububiyatullah subhanahu wa ta'ala, na kila mmoja hili analifahamu na kila mmoja anaelewa kwamba haya madamu anayatenda Allah peke yake, idhan mbele ya aya itakuja kuna ulazima wa kumtakasia ibada Allah subhanahu wa ta'ala peke yake.
وهكذا القسم الثالث من أقسام التوحيد الثلاثة إفراد الله عز وجل في أسمائه وصفاته، بأن نوحده ونفرده في أسمائه الحسنى وصفاته العلى، وأنه لا يشاركه أحد من خلقه فيها. فإذا لم يتم ذلك وقع الشرك والعياذ بالله، كما فعل المشركون. فالمشركون جاءوا إلى الأحجار والأشجار وإلى قبور بعض الصالحين فعبدوها من دون الله عز وجل، طافوا حولها وقربوا القرابين عندها ودعوها مع الله ومن دون الله، يسألونها الشفاء والعافية ويطلبون منها المدد والرزق وغير ذلك من أنواع أدعيتهم. وهكذا سموا تلك المعبودات بأسماء تضاهي ما هو لله عز وجل، فسموا اللات من الله والعزى من العزة، فبين الله عز وجل شركهم بهذه المعاني الثلاثة في الربوبية والألوهية والأسماء والصفات، كما قال الله عز وجل: أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى. هذه المعبودات التي يعبدونها ما أغنت عنهم ولا نفعتهم من شيء، ومع ذلك لما قامت عليهم الحجة قالوا: أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب. وقالوا: ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى، أي نجعلهم واسطة بيننا وبين الله. وهذا معنى آخر من معاني الشرك، فلا يجوز أن يجعل واسطة بين العبد وربه وخالقه في العبادة، فإذا وقع ذلك كان هذا من الشرك الأكبر الذي يخرج من الإسلام ويبطل الدين والعبادة. وإنما الواسطة واسطة الرسل بتبليغ الرسالات، لا في عبادة الله سبحانه وتعالى. فإذا تأملت هذا ودققت وفهمت علمت أن أمر الشرك أمر خطير قد ضلت فيه أمم كثيرة من الأولين، بل ومن أهل الكتاب ممن عندهم العلم، بسبب عدم تحقيقهم وتدقيقهم لمسائل التوحيد العقدية العظيمة.
Naam, baada ya kutaja zigawanyo ziwili za tauhidi, rububia na uluhia, na uluhia ni kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye sisi matendo yetu, tukifanya ibada tuwe wapweke kwenye kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akaingia kigawanyo cha mwisho ambao ni tauhidul asma was sifat, ni kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuitakidi upweke na umoja wake katika majina yake. Majina yake hana mshirika kwenye majina, ni yake hasa peke yake Subhanahu wa Ta'ala. Na sifa zake hana mshirika kwenye sifa zake, ni zake yeye mwenyewe hasa, wala hafanani na yoyote kwenye sifa zake. Lidhalika sema mushrikun waliingia kwenye shirki kwa sababu hii. Waliingia kwenye shirki kwa sababu hii, kwa sababu walitukua majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wakawabandika viumbe. Wakaitukua majina ya Allah wakabandika viumbe. Jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala wakatoa Allat, wakawa kwenye ardhi wana sanamu lao wamuita Allat, wamelitoa kwenye jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Uzza vile vile wameitoa kwenye sifa ya Allah ya Izza, wakatoa jina hilo. Wa ghairi dhalik, hii ni shirki kwenye majina. Kuitakidi Allah ana mwendani kwenye majina, anaitwa pamoja jina lake na mwingine. La shaka ni lazima tuwe wapweke kwenye kumuita Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa majina yake, na tuwe wapweke kwenye kuitakidi kwamba sifa zake ni hasa zake yeye peke yake Subhanahu wa Ta'ala. Lidhalika akasema vile vile shirki kama hii ya asma wa sifat na kumshirikisha Allah kwenye sifa zake na kwenye majina yake, waliingia ndani yake hata al-umam zile zilizotangulia min al-yahud, nasara, ghairihim. Wao waliingia kwenye shirki kama hii, na hii ikawa ni sababu sasa ya kuwafanya wao walipokuwa hawana tauhidi ya asma wa sifat wakaparaga shirki, wakawa wakaweka aliha kwenye ardhi wanaabudu wao, wameitakidi kwamba wao waola wanawaabudu min duni Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wamewapa majina matukufu ya Allah. Wakisha kuwapa majina ya Allah wakaitakidi tayari wao ni waola, wakawa wanawaabudu kabisa. Vile vile shirki ya pili walioifanya Shirki nyingine walifanya ni shirki ya wasata walikuwa wakifanya. Wakamjalia Allah Subhanahu wa Ta'ala baina yake na baina Allah, baina yao na baina Allah wasita. Wakasema la na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Sisi hatuwaabudu haya kama makaburi, masanamu, ni mashekhe wao. Hatuwaabudu hawa isipokuwa hawa ni wasta. Tukienda kwao tutakubaliwa na Allah. Hii ndio shirki yao. Utawekaje wewe wasta kwenye ibada? Kwa nini unafanya hivyo? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akuita mubashara uende kwake. Utakapo kupita kwa wali wala shekhe wala nani, hii ni kumwekea Allah mwenzake, ni kumwekea mshirika. Na ndio maana ikawa shirki yao ni hiyo. Na wao walipokuwa wajinga wafahamu, wasema ma na'buduhum bas tu illa liyokaribuna Allah zulfa. Kwa hivyo wasta yoyote kwenye ibada haitakikani, haitakikani, na ni makosa. Na hii ndio aina ya shirki waliofanya hawa. Hii ndio aina ya shirki waliofanya. Wasta ile yoko aliyoitaja Sheikh kwamba mitume ni wasta baina yetu na baina Allah, lakini kwenye tabligh na kwenye dawa. Ni kweli mtume ni wasta baina yetu na baina Allah, lakini sio wasta kwenye ibada kwamba mtume anastahili ibada tumwabudu kwa sababu yeye ni wasta wetu. La, wasata ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wengineo ni katika nini? Tabligh, dawa, kufikisha ile wahi na kufikisha. Hatuwezi kufika kwa Allah sisi mpaka tupokee maneno yake kutoka kwa nani? Wasta wetu ambaye ni mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wasta kama huu ndio ambao kwamba unakubalika. Ama wasta masala ya ibada, hii ni shirki moja kwa moja, wala haikubaliki.
وحماية لحمى التوحيد وسدا لذريعة الشرك، حرم الإسلام كل غلو يفضي ويوصل إلى الشرك، حماية لحمى التوحيد وسدا لذريعة الشرك، كما أخبر الله عز وجل في كتابه الكريم أن غلو أهل الكتاب هو الذي أوقعهم في الشرك. غلوا في نبي الله عزير فعبدوه، وغلوا في عيسى عليه الصلاة والسلام وأمه فعبدوهما، وغلوا في بعض الصالحين فعبدوهم، كما قال الله عز وجل في كتابه الكريم: يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق. وهكذا جاء في الصحيحين عن النبي صلى الله عليه وسلم من حديث ابن عباس وجندب وعائشة وجماعة من الصحابة أنه قال عليه الصلاة والسلام: لعنة الله على اليهود والنصارى اتخذوا قبور أنبيائهم، وفي رواية وصالحيهم، مساجد. وفي رواية أنه كرر هذا الحديث عدة مرات، وكرره في مرض موته حتى قاله قبل أن يموت بليال. قالت عائشة: ولولا ذلك لأبرز قبره عليه الصلاة والسلام، يعني لدفن مع المسلمين، ولكن من توفيق الله عز وجل أنه قد قال أن الأنبياء يدفنون حيث ماتوا، فأراد الله عز وجل بجسده الكريم أن يحفظ من أن يغلى فيه، فدفن في المكان الذي مات فيه في حجرة عائشة حتى لا يغلى في قبره. وقوله عليه الصلاة والسلام: اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد، قال العلماء هذا بأربعة صور. الصورة الأولى أن تتخذ مساجد فيسجد إليها، يسجد إليها. والصورة الثانية أن تجعل مساجد فيبنى المسجد عليها، كما هو حال اليهود والنصارى ومن تشبه بهم، وللأسف من جهلة المسلمين، فيجعلون القبور داخل المساجد. والصورة الثالثة أن تكون في المساجد، إما أن تكون قبل المسجد فيؤتى المسجد عليه، أو يكون المسجد أولا فيبنى القبر داخل المسجد، فكلا الصورتين محرم في دين الإسلام. والصورة الثالثة أن يتعبد لله عز وجل بأي عبادة عند هذه القبور، ولو كانت العبادة مشروعة فإن العبادات تبطل إذا كانت بجانب القبور، وهذا حماية لحمى التوحيد وسدا لذريعة الشرك. فلا يجتمع في الإسلام مسجد وقبر، ولا يجتمع في الإسلام عبادة مع القبور. ولهذا نهى النبي صلى الله عليه وسلم في أحاديث كثيرة عن تعظيم القبور، بل أمر بتسويتها كما في حديث علي في صحيح مسلم وغيره. وكان النبي صلى الله عليه وسلم بين الحين والآخر يجدد هذا الأمر، كما فعل في السنة التاسعة. وفي حديث أبي الهياج في صحيح مسلم قال: وقد فعل ذلك وفعل قبله أبو بكر وعمر، وفعل ذلك علي رضي الله عنه في خلافته. قال لرجل عنده اسمه أبو الهياج: ألا أبعثك على ما بعثني عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم، ألا تدع قبرا مشرفا إلا سويته، أي مبني إلا مسحته مع الأرض، حماية لحمى التوحيد وسدا لذريعة الشرك حتى لا يحصل الغلو في القبور.
Naam, nasema afaqahu Allah Ta'ala kwa ajili ya kuhifadhi janab at-tauhid tukakataza Allah na mtume akatukataza ghulu kwenye dini, kwa sababu ghulu ni sababu ya kumfikisha mtu kwenye shirki. Lidhalika ahli kitab ghalaw fi nabiyihim Uzair, wakamwabudu sababu nini? Ghulu kwenye kumsifu. Na Nasara fil Masih wakafanya ghulu kwa Isa alayhi salam mpaka kumwabudu. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akawakataza, ya ahli alkitab la taghlu fi dinikum, msifanye ghulu mkavuka mipaka mpaka mkaabudu kiumbe. Kwa hivyo jambo la ghulu ni jambo limekatazwa kwa vikali kisheria, kwa sababu ni wasila inapelekea kwenye shirki. Ndio maana asema Mtume alayhi salatu wassalam kwenye riwaya kadhaa amekataza ghulu, kwenye riwaya kadhaa amekataza ghulu. Nikuja kwenye sahihain hadithi ya Aisha, hadithi ya Ibn Abbas, hadithi ya Jundub na wengineo, kwamba Mtume alayhi salatu wassalam amelaani al-yahud an-nasara, la'nahum la'natullah ala al-yahud an-nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Amewalaani kwa sababu wameyafanya makaburi ya manabii wao ndio mahali ya kwenda kuabudu, ndio mahali pa kwenda kuabudu. Hicho ndicho chanzo shirki inapoanzia. Ardhi yote haimtoshi kwenda kufanya ibada mpaka aende kwenye kaburi. Lidhalika mama yetu Aisha radhiyallahu anha alisema walaula dhalika ubriza qabruhu, na lau kama masahaba hawakuogopa hilo, lakini waliogopa, kaburi yake ingelikuwa wazi, ingezikwa tu Baqi na Waislamu wengine, ikawa wazi. Lakini bitawfiki Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia Mtume sallam kufa kwake nyumbani, na Mtume huzikwa pale afapo, pale pale apokabidhiwa roho yake afaa azikwe hapo hapo, akafa kwenye nyumba yake alayhi salam. Kwa hivyo kabri ikawa kando, haiko mahali am, kila mmoja aweza kuifikia kufanya yake anayoyataka. Na ahaditha kathira Mtume alayhi salatu wassalam amekataza ghulu. Kisha akataja auju za kufasiri ittikhadh alqubur masajid. Takriban ametaja waji nne. Katika waji aliotaja Sheikh ni kwamba ni kuifanya kabri masajid ni vipi?
Ni kusujudu, kulisujudia lile kaburi. Ukaenda ukalisujudia, hapo ittakhadtahu masjida. Hiyo ni maana ya kwanza ya kusujudia au kuliabudu kaburi, kufanya ibada ile sehemu. Kwa hiyo ni kwenda kulisujudia ile kaburi. Waji ya pili ambayo kwamba ameitaja ni kujengwa makaburi, kuingizwa makaburi ndani ya msikiti. Kuingizwa makaburi ndani ya msikiti. Waji nyingine akasema iko na sura mbili. Ni msikiti utangulie, kabri bado. Likaja kabri likaingizwa baadaye. Hadha ittikhadhu masjid. Au kabri limetangulia, msikiti hakuna. Ukaja msikiti ukajengwa juu yake. Hiyo ni sura ya kuifanya kabri masjid. Na ya mwisho aliyoitaja Sheikh wafaqahu Allah ni al-ibada indaha, kumwabudu Allah Subhanahu wa ta'ala mbele yake. Ardhi yote haikutoshi, ati atoke kule aje kusali pale mbele ya kaburi. Kisha kama mimi nasali kwa ajili ya Allah, ndio. Sisi hatuoni nia yako, lakini hatuioni nia yako. Sisi tukuona wewe sujudi ya kaburi wa khalas. Ukisema naona kifua chako. Almuhim, hizi ni sura arba ambazo kwamba amezitaja Sheikh katika aujo ambazo kwamba ulama amezitaja kutafsiri ittikhadh alqubur masajid. Kwa hivyo haya ni mambo ya hatari. Haya ni mambo ya hatari. Na nafikiri amejua au amehisi hapa hawali za huku namna gani zilivyo, na ndio maana akayataja kama akaanza nayo, kwa sababu hii ghuluu ndio ilomaliza watu wetu wengi wakaingia kwenye shirki kupitia mlango kama huu.
وهكذا أيها الأحبة، إذا نظرت إلى هذا القليل من الكثير مما يدل على اعتناء شريعتنا بأمر التوحيد وحماية حماه من كل ما يفضي إلى إيجاد الخلل فيه من تحريم الغلو القولي والفعلي وكل ما يفضي إلى الإضرار بالتوحيد، وتأملت حال الكثير من المسلمين هدانا الله وإياهم إلى دين التوحيد والسنة، وقارنت ما هم عليه بما عليه من ضل من اليهود والنصارى وأهل الوثنيات والشركيات والخرافات. يوجد في المسلمين من الفرق الباطنية والرافضة والصوفية من يبنون على القبور القباب والمساجد فيعبدونها مع الله ومن دون الله، يطوفون حولها ويقربون القرابين عندها ويطلبون عندها الشفاء والعافية والولد ويؤدون أنواع العبادات. قارن بين هذا وبين القليل من الكثير الذي سمعناه في هذه الأحاديث والأدلة من الكتاب والسنة، لتعرف أن الأمة بحاجة أن تتعلم التوحيد الصحيح وأن تعود إلى الإسلام الصافي النقي في عقيدتها على ما كان عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم وصحابته رضي الله عنهم وأرضاهم. بل وللأسف يوجد مسطورا في كتب بعض هذه الفرق أن بعض أولئك الأولياء كان يحيي الموتى، وأن بعض ذلك الأولياء كان يشفي المرضى، وأن بعض أولئك الأولياء ترياق مجرب في الدعاء وهم أموات في قبورهم. بل تجد في بعض القباب والتوابيت مكتوب على ذلك القبر: من جاء وتعنى وجد ما تمنى. لا إله إلا الله. أيمكن ويعقل أن يظن بأن صاحب قبر ميت لا يسمع ولا ينفع أنه يعطي كل إنسان ما يتمناه؟ تركنا رب العالمين رب السماوات والأرض، ثم نذهب لصاحب هذا القبر ونكتب عليه من جاء وتعنى وجد ما تمنى، لأجل أن نعرف كيف الجهل بالعقيدة أسقط الناس في الحضيض إلا من رحم الله. ولذلك أيها المسلمون عباد الله، نحن بحاجة للتذكير بأهمية العقيدة وعظيم منزلتها وعظيم منزلة التوحيد في دين الله عز وجل، لأجل أن تتحد كلمتنا على الحق والهدى الذي بعث به رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Kisha akasema Sheikh Faqallah kwamba kiona hizi juhudi ya sheria kukataza mambo ya ghulu na mengineo, utaelewa umuhimu wa kukataza mambo kama haya ambayo kwamba yanauchafua tauhid, kwa sababu wametoka kwenye mipaka baadhi ya firaq ambao waliingia kwenye barabara hii ya ghulu wakavuka mipaka, kama batinia, kama sufia, kama rafidha. Utakuta hawa wamevuka mipaka hapa. Yale yaliyofanywa na Mayahudi na Wanasara tuliyokataza, hizi firqa hizi dhalla potofu zimeimarisha haya mambo. Sasa wamejenga makaburi, wanaenda kwenye yale makaburi, wanapeleka ya kupeleka katika kujikurubisha nayo, wanaomba ya kuomba ambao anaombwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wao wameingia mlango kwa mapana mpaka wamefikia kiwango wanaandika kwenye vitabu vyao mambo ambayo kwamba subhanallah, mambo mazito sana wanaandika kwenye vitabu hao, mpaka wakifikia kiwango kuandika itikadi zao kwamba wao waitakidi kwamba yule sahib al-qabr anahuisha, anaumba, al-iyadha billah, anaumba, anahuisha, anajibu haja zako. Hii yote nini? Yaonekana umuhimu wa sharia kukataza jambo la ghulu. Sasa umuhimu wa sharia kukuziba vitu kama hivi. Lidhalika akasema Sheikh, iko haja kubwa tusome tauhid. Lazima tauhid tuisome sawa sawa. Ukiona mambo kama haya sema utaogopa, utatishika. Hawa watu mambo waliofikia mpaka mtu kuitakidi kiumbe aweza kuhuisha na kufisha na kutoa. Sallallahu alafia. Sababu nini? Tumezembea kwenye kusoma na taalum jambo la tauhid. Kwa hivyo hii ukiona sura kama hizi yasema itakupa hamu na itakuzundua kwamba tauhidi ni jambo kubwa, yataka sisi tujihimize kusoma. Haya mambo waliokwenda nayo hawa hizi firqa potofu, na mpaka leo la zalo wanaendelea kueneza batil kama hii, ni maakul, ni wazi, mpaka asema wengine wamevuka mipaka kaenda kwenye baadhi ya makuba wanaandika kabisa, aliyekuja pale na akachoka atapata nawe yatamani. Allah akbar. Man jaa wa ta'anna wajada ma tamanna. Aliyekuja kutoka safari huko akapata anaa, kachoka na uchovu, kuja kutafuta yake pale kaburini, atapata yale anayoyatamani pale kwenye kaburi, wal iyadhu billah. Haya mambo watu, bali hapa ni vile hajatembea zaidi, atapata makubwa zaidi ya hayo nafikiri. Hii yote nini? Kuwata mlango kusoma, kujifundisha na kutaalam babu tauhid. Ukiona wallahi manadhir kama hizi na ahwali kama hizi, itakuzundusha kwamba kweli asema iko haja ya sisi kujifunza sana tauhidi, kwa sababu tusije tukaingia kwenye mambo aliyofanya haya alfiraq adh-dhala na wengine.
جزاك الله خير. وقت أذان. بعد الأذان نتكلم على القسم الثاني باختصار. جزاك الله خير.
Sema tu wasubirifu kidogo inshallah. Tumemaliza kismu ya kwanza ya muhadhara. Sasa sehemu ya pili ya muhadhara ambayo ni muhimu zaidi, masala ya توحيد الدعوة. Naam.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه من والاه، أما بعد. سمعنا فيما سبق عظيم منزلة التوحيد في دين الله عز وجل، ونكمل ما يتعلق بموضوع هذه الكلمة والمحاضرة في أمر توحيد الدعوة. دعوة أهل الإسلام أيها الأحبة هي دعوة الكتاب والسنة، والتي منها الدعوة إلى التوحيد. الله عز وجل أمر أهل الإسلام أن يجتمعوا على الحق وعلى حبل الله بقوله سبحانه: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وبقوله سبحانه: ولا تكونوا من المشركين من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون. فأمرنا بالاجتماع وحذرنا من التفرق، لكن الاجتماع على ماذا؟ الاجتماع على الكتاب والسنة، الاجتماع على عقيدة التوحيد والإسلام الصافي النقي، وألا نكون مثل المشركين بتفرقهم وتمزقهم في عقائدهم وعباداتهم وسائر أحوالهم. وهذا من الأمور المهمة العظيمة.
Asema hii sehemu ya pili ya muhadhara ni muhimu, masala ya umoja wa kwenye dawa ya tauhid, masala ya umoja wetu kwenye dawa. Hili ni jambo muhimu sana. Sote tulingania ala alkitab wa sunna, dawa yetu sote tulingania Qur'ani na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile asema katika mambo muhimu yaliyotajwa kwenye Qur'ani na sunna ambayo yatatupa umoja kwenye jambo letu la da'wa ni umoja kwenye tauhid. Tuwe wamoja kwenye tauhid. Sisi hatukuamrishwa kwa wamoja tu tutakavyo sisi. Tumeambiwa tuwe wamoja kwenye jambo la haki na jambo la tauhid. Allah subhanahu wa ta'ala asema wa'tasimu bihablillah jami'an, bihablillah. Kwa hivyo huu ndio umoja ulioamrishwa, na tukakatazwa furqa, kwa sababu tukilingania kwenye Qur'an na Sunna tutakuwa wamoja. Ikiwa sote nadu ila al-Qur'an wa Sunna, kwa nini tutengane? Idhan tutakuwa tuko wamoja. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akatukataza tusitengane. Wala takunu minal mushrikin min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a. Tusiwe kama mushrikuna. Mushrikuna taaddadat ma'budatuhum, huyo anaabudu ile, yule anaabudu ile. Kwa sababu gani? Hawako kitu kimoja, hawako umoja kwenye dawa. Yule ana maabudu wake, yule ana maabudu wake. Sisi hatufai kuwa kama mushrikun. Sisi tumeamrishwa madamu maabudu wetu ni mmoja peke yake na tuafikiana kwenye Qur'ani na Sunna, idhan lazima da'wa yetu iwe moja ya kutuweka kwenye Qur'ani na kutuweka kwenye Sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam.
روى الإمام الحاكم في مستدركه بإسناد صحيح من حديث أبي هريرة ومعناه من حديث ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: تركت فيكم ما إن تمسكتم به لن تضلوا بعدي أبدا، كتاب الله وسنتي. فالتمسك بالكتاب والسنة سبب للسلامة من الضلال، ولا يمكن أن نتوحد إن نحن تركنا الكتاب والسنة وأخذنا الهدى من غير الكتاب والسنة، حتى عورض الكتاب والسنة بكتاب بعض المشايخ والأولياء كما زعموا. أنت تأتي بالكتاب والسنة وما فيها من تعظيم منزلة التوحيد، وهذا يأتي لك بكتاب الولي الفلاني والشيخ الفلاني ويقول لك قبر فلان هو الترياق المجرب، ويقول لك قبر فلان يمكنه أن يشفي مريضك، بل ويكشف لك الغيب ويجلب لك النفع ويدفع عنك الضر، وتربة القبر الفلاني استخدمها فهو الترياق المجرب. بل بلغ ببعضهم أنهم حتى الصلاة لا يسجدون إلا على أحجار، زعموا أنها من أحجار قبر الحسين أو قبر علي أو غير ذلك. كيف يمكن أن يجتمع من يعتقد أن غير الله ينفع ويضر ويخلق ويرزق، وبين من يعتقد أن هذا شرك، وأنه لا يجوز أن يعبد إلا الله عز وجل وحده لا شريك له. فلذلك أيها الأحبة، نحن بحاجة أن نبين للناس أهمية منزلة التوحيد وخطورة الشرك والوثنيات والخرافات التي انتشرت في المسلمين بسبب الجهل والبعد عن الكتاب والسنة.
Naam, ameanza na hadithi amepokea al-Hakim wa ghairu, hadithi Ibn Abbas wa Abi Huraira, kwamba Mtume alayhi salatu wassalam asema nimewaachia vitu viwili, shay'ain ma in tamassaktum bihi lan tadhillu ba'di, mkishikamana navo vitu viwili hamutapotea, hamutaingia kwenye dhalala baada yangu. Qur'ani na sunna yake alayhi wasallam, Qur'ani na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hizi vitu viwili asema ndio vitatuweka pamoja. Hivi vitu viwili ndio vitatuweka pamoja. Na ukikari nasema baina ya aya au zilio kwenye Qur'ani za umoja na mambo ya vitabu vya hawa khurafat na vitabu vya batil ambavyo kwamba vinalingania umoja kwenye wale wanaoabudu wao, wali fulani, shekhe fulani, kabri ya fulani, kabri ya fulani, hauwezi kuona ni sawa sawa. Utaona huku adilla ziko wazi zinakupeleka kwenye umoja fulani, na huku wana mambo yao ya uzushi ambayo kwamba inawapa umoja fulani kwenye ile batili walionayo. Kwa hivyo vipi tutaweka sawa baina anayeabudu haya na anaitakidi haya kwenye kuburu na anaitakidi haya kwenye aulia, mpaka imefikia kiwango baadhi ya mapote kama marafidha haswali mtu kuswali mpaka aweke kijiwe, aweke kijiwe kwenye ardhi ya sujudie, anaitakidi kwamba mpaka sujudu kwenye kimawe iliyotoka kwenye kabri ya Ali radhiallahu anhu wala kabri ya Hussein wala nani. Imefikia kiwango hiko. Sasa vipi sisi tuweza kulinganishwa tuwe sawa sawa tuliokuwa pamoja kwenye Qur'an na Sunna na wale waliokuwa na matendo kama haya ambao wanafuata shirk na mambo ya kubur na mambo ya aulia? Vipi tutalinganishwa? Vipi tutakuwa sawa? Bila shaka haiwezi kufanana wala haiwezekani kuwa sawa waliokutana kwenye umoja wa Qur'ani na Sunna na waliokutana kwenye umoja wa kuabudu makaburi wala mawali wala mashaikh wala manani. Kwa hiyo hiyo ni nukta muhimu sana anasema, na hapa yasema muhimu sana sasa sisi kujua na kufahamu tauhidi ikiwa hali namna hii, na ni hali nyingi sana saa hii hususan kwa huku kwetu. Ametaja hizi masala imefitini watu wengi, na hii yote ni kinyume cha tauhid Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hizi grupu mbili yasema haziwezi kuwa kulingana wala tukaleta umoja hapa, kwa sababu hawa wanaabudu au wanamfuata Allah kwenye Qur'an na Sunna, hawa na maabudati zao wengine. Kwa hiyo haiwezekani wakawekwa sawa sawa kwa sababu ya tofauti za ule umoja waliokuwa nao hawa na hawa.
ثبت في السنن بإسناد صحيح من حديث العرباض بن سارية رضي الله عنه وأرضاه قال: وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة ذرفت منها العيون، يعني دمعت، ووجلت منها القلوب، فقلنا: يا رسول الله، كأنها موعظة مودع فأوصنا. قال: أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبد حبشي فإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي، تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. هذا حديث عظيم من أحاديث نبينا الكريم عليه أفضل الصلاة والتسليم، ويبين أن أهل الإسلام يجتمعون على الحق والهدى، لا فرق بين أسود ولا أبيض ولا أصفر ولا أحمر، كما قال الله عز وجل: إن أكرمكم عند الله أتقاكم. فأهل الإسلام الذي يجمع بينهم هو الإسلام الصافي النقي، من مشرق الأرض إلى مغربها، شمالها وجنوبها.
ولأجل هذا دخل الناس في دين الله عز وجل أفواجا، لأنهم علموا أن هذا الدين دين العدل والإحسان والكمال والجمال، ليس فيه عنصرية، ليس فيه معاني جاهلية، ولكن المهم أن نجتمع على الكتاب والسنة، على التوحيد والعقيدة الصحيحة. ولهذا قال عليه الصلاة والسلام: فإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا. ما هو الحل وما هو العلاج؟ قال: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي. هل من سنة النبي صلى الله عليه وسلم هذه الشركيات وهذه الخرافات وهذه الخزعبلات وهذه الطبول والرقص في المساجد؟ هل من سنة النبي صلى الله عليه وسلم هذه القباب وهذه الأحجار وهذه الزينبيات والحسينيات التي تفعل؟ هل من سنة النبي صلى الله عليه وسلم وسنة الخلفاء الراشدين هذه الستور وهذه القباب وهذا الطواف حول هذه القباب والستور؟ كل هذا ليس من سنة النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم. لأجل أن نعرف أن الذي يجمعنا هو الاجتماع على الكتاب والسنة والعقيدة الصحيحة والإسلام الصافي النقي. ومن ذلك أن بعض الناس ربما يقول: أنا على الكتاب والسنة، ولكن لأجل السياسة وكثرة العدد في الانتخابات فهو مستعد أن يدخل معه الرافضة ويدخل معه المشركين من المتصوفة ويدخل معه المتردية والنطيحة والميتة لأجل أن يكون عدده كثير في الكراسي والسياسة والمناصب. وهل هذا من دين الله عز وجل؟ الجواب: ليس هذا من دين الله سبحانه وتعالى، وإنما الاجتماع يكون على الحق، على الكتاب والسنة وعلى التوحيد والعقيدة الصحيحة الصافية التي جاء بها كتاب ربنا وسنة نبينا صلى الله عليه وسلم. ولعلنا بهذا القدر نكتفي، وإلى هنا، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وجزاكم الله خيرا. وإن شاء الله أخونا الشيخ محمد بن عيسى يترجم هذه الخاتمة، ونسأل الله لنا ولكم التوفيق والسداد، ونكرر الشكر لكل من كان سببا في هذا الخير، جعل الله ذلك بميزان حسنات الجميع، والحمد لله رب العالمين.
Naam, kiufupi Sheikh amemalizia na hii hadithi muhimu sana, hadithi al-Irbad bin Sariya radhiyallahu anhu inda ahli sunan, kwamba Mtume alayhi salatu wasalam aliwapa mauidha, nyoyo zikashtuka zikalainika na macho yakatoka matozi. Ina maana ni mambo mazito aliyotaja alayhi salatu wasalam. Thumma baada dhalik masahaba wakamwambia haya mauidha ni kama watu waga wafa tukuona tena, basi tuachie wasia, tuachie wasia. Mtume sallallahu alayhi akamwambia na wahusia bitaqwa Allah, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, wasami' wa ta'a, na musikilize na mutii viongozi wenu, musikilize na mutii wale waliowatawala katika viongozi wenu wa Kiislamu, musikilize na mutii, kwa sababu asema Allah akiwapa umri mkiweza kuishi zaidi mtakuja kuona khilafu nyingi zitakuja kutokea. Kwa hivyo hii ni onyo na tahadhari kitambo Mtume sallallahu alaihi wasallam ashatupatia kwamba tukipata umri kuja kuishi tutakuja kuona khilafu nyingi. Dawa nini sasa, suluhisho nini? Anasema fa alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di tamassaku biha wa 'addu 'alayha bin nawajid. Nikitokea mpasuko, ikitokea nizaa, ikitokea khilafu yoyote, dawa ni moja tu, rudini kwenye sunna yangu. Kurudi kwenye sunna ya Mtume ni kurudi kwenye Qur'ani na sunna, maana Qur'ani pia nikuja na yeye alayhi salatu wasallam. Kwa hivyo yale yale ya mwanzo, turudi kwenye Qur'an na sunna. Hiyo ndio fa alaikum bi sunnati, turudi kushikamana sunna ya Mtume, na ni katika sunna ya Mtume alituletea Qur'ani pia, alikuja na yeye. Kwa hivyo ni lazima tushike huu mstari tukitaka kuondosha khilafu, sunna yake na sunna ya khulafa wake. Tayib, akataja umur kathira Sheikh wafaqahu Allah ambao ni kinyume na sunna yake Mtume alayhi wasallam. Akatuuliza, kwani haya mambo ya batil yanayofanya sasa ahlul qubur, ahlur rafidha, Wanaitakidi kumwabudu Zainab, wanaitakidi kumwabudu Hussein na mengineo wanafanya na sufia na kuburia na kutufu kwenye makaburi na kuomba, yote hayo katika sunna mtume aliyotuachia. Haula la quwwata illa shakka, kila mmoja anaelewa kwamba atakaye kwenda barabara hiyo hakufuata huwa wasia fa alaikum bisunnati, huwa wasia shau hepa ashau khalifu, kwa sababu si katika wasia wa mtume, si katika sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam ibadatul qubur wala dhriha wala hizi mashahid wala kwenda kutaka haja wala kuomba chochote wala hizi firaq dhalla. Hakutuambia kwamba suluhisho ni kushika firaq dhalla ambazo ni potofu, ambazo ni mbovu. Kwa hivyo ni mpaka turudi kwenye sunna yake alayhi salam, nayo itaturudisha kwenye umoja wa da'wa yetu na umoja wa kushikamana na Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na sunna ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo ndipo wasia mtume alayhi salatu wasallam alituachia kiufupi kwenye hadithi ya Al-Irbad ibn Sariyah radhiyallahu anhu. Mwisho amemaliza khitam Sheikh kwa kushukuru watu wa msikiti na wale walioshughulika kutayarisha muhadhara kama hizi na kutumia juhudi zao na wakati wao kutayarisha majalis kama hizi za kielimu ambazo ni nzuri. Sheikh amewashukuru wao, vile vile amewashukuru nyinyi mliohudhuria na mlokuja hapa kusikiliza muhadhara maana kama hunu, ambao tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aijalie hii muhadhara kwenye hasanati ya kila mtu na kila aloshirikia kusimamisha hili jambo, Allah Subhanahu wa Ta'ala pia amlipe kila la khairi. Amemaliza tu kalima yake na shukrani sana, na amefurahishwa sana na amewashukuru sana kwa kuitikia mwito kama huu na kuja kusikiliza muhadhara kama huu. Khitaman, mimi nitamalizia aya yangu sasa, sio ya Sheikh, ni kwamba pia na mimi pia hapa imamu hapa msikitini nawarudishia shukrani pia nyinyi ambao umeitikia mwito, ambao mnauimarisha huu msikiti kwa kuja kusoma hapa na durusa hapa na kila kitu. Na vile vile munasabati kama hizi ni muhimu sana, tusikose mara kwa mara kuhudhuria. Sisi ni sawa, sisi hatuna chochote, tutajaribu kusomesha hapa kidogo, na mmetuzoea, mshatuona sana. Lakini uslubu za hawa mashehe waliokuja kututembelea, la shaka tuhitajia. Angalia sasa faida tuliopata hapa, mambo kadhaa. Hawa wageni wakija, sio mimi, najua mimi sina kitu, lakini hawa ni watu sawa sawa. Lazima tujaribu kukuja kuhudhuru kama hii. Na fil hakika mimi pia nawashukuru sana na hudhuri yenu, maana nimefurahi sana nilipohudhuria, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawajazi kila la khairi kwa kuitikia khairi kama hii na kuifanikisha khairi kama hii. Na maadhira kwa kuchelewa kuswali kidogo, lakini tumechelewa kwa jambo la khairi. Nataraji mtatolea radhi insha Allah Taala kwa dakika chache ambazo kwamba tumetukua, lakini biidhnillahi Taala nuia khairi, Allah tawalipa kwa husnu istimaa yenu, Allah tawalipa kwa husnu hudhuri yenu. Na vile vile tumuombea dua Sheikh Allah Subhanahu wa Ta'ala an yajziyahu khayra aljazaa ala talbiyati da'watina, wa nas'aluhu aidan kadhalik wa nurahib.